Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Wabil as-Sayyib fi al-Kalim at-Tayyib, qala rahimahullah, inna sa'adata al-'abdi wa falahahu fi ad-dunya wal akhirah, hakika kunali saada kwa mja na kufaulu duniani na akhirah, tatalakhasu fi thalathati umur, yanapatikana katika mambo matatu. In kunta turidu as-saada fabhath nafsaka fi hadhihi al-umuri thalath, ikiwa muislamu aitaka saada dunia na akhirah, basi yanapatikana katika mambo matatu. Jambo la kwanza anasema rahimahullahu ta'ala, idha an'ama Allahu alayhi shakar, pindi Allahu azza wa jalla anapomneemesha neema yoyote, basi huwa ni mwenye kurudisha shukrani. Ashukru inda ni'ma, hii ndiyo unwanu saada, ni katika kichwa cha saada ni muislamu indama yun'imu Allahu alayhi bi ayi ni'ma, neema yoyote, basi huwa ni mwingi wa kurudisha shukrani. Thaniyan, idha ibtuliya sabar, na anapofikwa na mitihani na ibtila, basi huwa ni mwenye kusubiri. La tatu anasema wa idha adhnaba astaghfar, na anapokosea Allah subhanahu wa ta'ala akaingia katika madhambi, muasi Allah jalla wa ala, tarahu yubadir wala yatawana, anafanya haraka, anakimbilia na kujitakasa na kujisafisha. La yuridu an yamdhiya yawmun wala layla, hataki ipite siku au usiku hali ya kuwa mutalattakhum bidhunubi wal maasi, haendi kupanda kitanda wala usingizi hauonei utamu mpaka ajue amejitakasa na yale madhambi aliyoyafanya katika ile siku. Kisha anasema rahimahullahu ta'ala, fa inna hadhihi al-umur ath-thalatha, hakika haya mambo matatu, ashukru inda an-ni'ma was-sabru inda al-ibtila wat-tawbatu wal-istighfaru inda iqtirafi adh-dhunub. Asema fa inna hadhihi ath-thalatha unwanu as-saada, ndicho kichwa cha saada ya mu'min. Al-abdu al-mu'minu as-sa'id huwa alladhi man tawaffara fi hayatihi hadhihi al-umur ath-thalath. Kichwa cha saada ni yule amekamilisha haya mambo matatu. Anasema wala yanfaku abdun anha abadan, haya mambo matatu ukiyatamali Muislamu ni mambo ambayo hayamkosi mwanadamu katika maisha yake. Nahnu nataqallabu fi hadhihi alhayati baina hadhihi alumuri althalatha au almahattat althalatha, tunazunguka katika mambo matatu maisha yetu ya dunia yote. Imma ni'ma tahtaju ila shukr, ima tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, neema ile yahitajiwa kushukuriwa Allahu azza wa jalla. Imma ni mitihani nahtaju ila sabr, wa imma dhanbun, imma ni madhambi twahitaji turudi kwa Allahu azza wa jalla tumuombe msamaha. Muislamu akitekeleza mambo haya, basi fahadha huwa as-saidu haqqan, saida fi hayatihi ad-dunyawiyya wa sayakunu sa'idan biidhni Allahi azza wa jalla yawm al-qiyama. Anasema rahimahullah, fal'abdu daimu at-taqallubi baina hadhihi al-atbaq ath-thalath, mwanadamu hakomi kuzunguka katika tabaka hizi tatu katika maisha yake. Unazunguka katika haya mambo matatu, kama si leo ni kesho, kama si kesho ni jana, kama si mwaka huu ni mwakani. Daiman nahnu nataqallab, kila siku katika maisha yetu 60 sana 70 sana tunazunguka katika haya mambo matatu: neema, ibtila au imma dhanbun. Fakullu hadha ni mambo ambayo Muislamu yanampitikia katika maisha yake.